Wenyeviti wa vijiji na diwani wa kata ya Mang'onyi wilayani Ikungi mkoani Singida wameagizwa kusoma taarifa za mapato na matumizi ya kata na vijiji vyao kabla ya tarehe 10 mwezi Januari mwakani, vinginevyo wataswekwa ndani. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi Mika Likapakapa, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika kikao cha tathmini ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo kata ya Mang'onyi ambacho kimefanyika leo katika shule ya msingi Mang'onyi. Amesema wananchi wanapaswa kujulishwa juu ya fedha ambazo zimetolewa na serikali na namna zinavyotekeleza miradi katika maeneo ama vijiji vyao.
Kuanzia tarehe 28 ya leo niwaambie kwamba mpaka ifikapo tarehe 10 mwezi wa Januari kila kijiji kiwe kimesoma mapato na matumizi kwa wananchi wake. Lakini na wewe mheshimiwa diwani, tarehe hiyo hiyo unatakiwa usome mapato na matumizi kwenye halmashauri kuu ya kata. Kwa nini tunafanya hivyo? Wananchi hawa wanasikia miradi mingi inayoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuletea fedha nyingi sana kwenye wilaya yetu ya Ikungi. Kuna ujenzi wa madarasa, kuna ujenzi wa shule shikizi, fedha imekuja. Wananchi wanaisikia tu, tunatakiwa tuwaite na tuwahabarishe uhabarisho huu na wao waweze kushiriki kazi za maendeleo, hususan nguvu kazi. Tusipowaambia wananchi hawa wanaweza kafikiri ni hadithi, lakini Mama Samia amemwaga fedha nyingi sana ndani ya wilaya ya Ikungi, hususan ndani ya mkoa wa Singida. Kupitia wilaya yetu ya Ikungi ndio wilaya inaongozwa kwa fedha nyingi. Kwa hiyo na sisi tumuunge mkono kwa kufanya kazi, kutoa taarifa ya mapato na matumizi kwa muda unaotakiwa kama maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kinavyoelekeza.
Akizungumza katika kikao hicho, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Ikungi Yahya Njiku, ambaye ni kaimu afisa tarafa ya Ikungi, amesisitiza viongozi kushirikiana katika utendaji wao ili kuharakisha maendeleo.
Sisi wilaya ya Ikungi tumechagua kufanya kazi kwa kushirikiana kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji, kata mpaka wilayani. Na ndiyo maana mkitazama hapa mbele, safu yote ya uongozi wilayani, halmashauri na ofisi ya mkurugenzi wako hapa. Wanafanya hii yote kwa sababu wanaamini maendeleo lazima kuwe na muunganiko kutoka kitongojini mpaka ngazi ya wilaya. Ni dhamira yetu na nia yetu ya dhati kuona changamoto ambazo zinawagusa wananchi zinamalizwa kwa wakati ili maendeleo yasonge mbele. Samia hoi! Waheshimiwa wananchi pamoja na mwenyekiti hapa, ni dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kuendelea kuleta fedha za miradi ambazo zitaenda kuwagusa moja kwa moja wananchi, hasa katika kupunguza changamoto za miradi ya elimu.
Baadhi ya wananchi katika kata ya Mang'onyi wameomba viongozi wa vijiji kusoma taarifa na matumizi kwa mujibu wa taratibu ili kuepusha migogoro isiyo na sababu, huku wengine wakihimiza juu ya azima ya serikali kumtua mama ndoo.
Mwaka mzima vijiji vyetu vyote hawajafanya vizuri kwenye utoaji wa taarifa ya mapato na matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hili hapa, pamoja na kufanya shughuli zote vizuri, hapo ndio tutakosea sana kama hatutaangalia kusoma taarifa za mapato na matumizi kwenye vijiji vyetu, tutakosea sana. 2024 tutaingia kwenye mchakato, hali sio shwari. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe, hili ni ombi, niwaombe, lakini ni ombi la kisheria, sababu kusoma taarifa ya mapato na matumizi ni swala la kisheria. Sasa niwaombe, simamieni jambo hilo, pamoja na mambo mengi tunayoyafanya, hili nalo liwe miongoni, ili baadaye ushwari wetu uendelee.
Maji katika kijiji cha Mang'onyi imekuwa ni tatizo ambalo kwa kweli hatujui mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, wapo watu wanakwenda kuchota maji kwa kujitwisha ndoo kule mtoni darajani kule, jambo ambalo kwa kweli haliendani na kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi kuwaondolea kina mama ndoo kichwani.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde wa Wasafi Media.